Studio, lakini hayuko peke yake, tupo na kundi zima la Kings Music Label
Music.
Kings Music Label.
haswa tuko nao hapa studio, tutapiga nao story nyingi kuelekea 9 kamili za alasiri, tujue kikundi hiki kikoje, wamekuja na ujio gani, tutayajua mengi hapa. Abdul Kiba, wewe ndio kiongozi wa msafara leo eh?
Bila shaka Najma.
Sasa wakati tunaanza story zetu, kwanza tufahamu tu Kings Music Label hii inaitwa eh?
Eh.
Ndio Kiba family yote iko hapa.
Of course kama unavyoona hivi Kiba Family ndo tupo Kings Music ni family ya Makings.
Wacha wewe.
Yaani mpaka wake zao.
Wamo katika hiki.
Si familia, washaingia kwenye familia. Yaani
Eti
Hata mke wangu mimi hapa si mnamuona?
mpaka wake zao. Kiba family ile. Yaani
Tena
Oiwe.
wakwe zao wameingia.
Wote tupo.
ni ma Kings, yeah, wote ni ma Kings.
Eh.
Wote wako kwenye familia ya kifalme hao. Wako kwa kina Kiba.
Eh, eh.
Kundi hili
Unasikia?
Mimi mwenyewe niko kwenye familia.
Kabisa kabisa.
Sitaki kujipunja, ujinga huo sina.
Sasa au vipi?
Makubwa. Kundi hili lina watu wangapi?
Kundi hili lina watu watano.
Tuwafahamu.
Yupo Ali, nipo mimi, yupo Kili, yupo Chid, yupo na K Tuga.
Ali Kiba mwenyewe.
K Tuga.
Wanaume watupo.
Wote wanaume.
Jamani, simngeka tena mwanamke mmoja
Mimi nimemwona msichana hapa.
Kufanya nini?
kwenye familia zenu hakuna
Chanzo cha kwenda kuwagombanisha wakaka wa watu.
Mimi nimeuliza kwani kwenye familia hakuna hata mwanamke mmoja akaingia au hakuna vipaji vya uimbaji upande wa wanawake?
Watagombanishwa kwa minajili.
Na mimi wazo langu tunajuaga
Kwa minajili gani kwanza ulisema watagombanishwa?
au watagombanishwa. Sasa kuna mmoja anaweza akataka na mwingine naye akataka. Uone kama kuna ugomvi hapo?
Kutaka nini kuingia chama?
Sasa cheza hao marijali hao.
Okay, kwa hiyo ni kikundi la watu watano.
Yeah, kundi la watu watano.
Haya, hii ni time ya mwanamke wa shoka. Kawaida tumeshapiga story sana sisi na wewe, na wakati ule kabla hujawa mume wa mtu, nakumbuka mwanamke wa shoka alikuwa ni mama yake mzazi.
Je, mama
Hivi nafasi yake bado ipo au wife kidogo naye amekazia kazia
Nafasi yake bado ipo.
Mbona unamaliza wewe?
ya mwanamke wa shoka? Lakini wife si anaweza kuwa ameongezea kidogo hapa.
Kweli ameongezea, lakini mwanamke wa shoka mama mzaa chema.
Hafananishwi na kitu kingine chochote wala habadilishwi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hajawahi kubadilika huyo, bado amesimama pale pale.
Ala.
Ila mwanamke sio yeye sio mwanamke wa shoka.
Ni mwanamke wa shoka
Hebu tupe sifa zake za mwanamke wa shoka.
anapika mirosti huyo.
mpaka ameamua kuishi na mimi, ni mwanamke wa shoka.
Naam, sadakta.
Sifa ya kwanza kuishi na wewe kwa sababu wewe mkorofi sana.
Hapana.
Sasa
Kawaona wangapi kaamua aje kuishi na mimi?
mcheke mie. La pili.
Unakicheka nini?
La pili.
Mimi sitaki uchokozi wako bana.
Jamani, mimi nimeuliza sifa za yeye kwa mwanamke wa shoka.
La pili ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, Moze ni mzuri.
La pili mirosti tu. Anapika
Ndiyo, wacha
Yeah.
au kupika hamna?
kupika, anaweza kumudu mume. Si unamwona alivyo?
Kweli.
Katakata, kapendeza, anaweza kutandika, kufagia, kupika, kupakua, kumridhisha.
Bihindu ulienda?
Ndiyo, kwa sababu hali aliyokuja mwaka juzi ya jana sio sasa hivi.
Kweli kabisa.
Si unamuona na pensi kavaa mguu umenona.
Tena
Kama si mwanamke wa shoka kitu gani? Sawa.
Udaro!
hatari.
Sina neno, maana naona Bihindu kamaliza yote. Mimi naona ni nyamazi tu. Sasa katika hichi kikundi chenu hakuna ambaye hajaoa?
Twende tu.
Labda tukaongeza familia ya Kiba.
Kabla hatujazungumza hapa kuna mtu alijitokeza
Kuoa.
anachekea mdomo huoni. Sana, shukrani sana.
Timu unaona kubwa mno.
Yeah, tumevamia kwenye uondo sana sana.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah.
Habari zenu mjini zipo, sijui kama nyinyi wenyewe zinawafikia, lakini mnasumbua.
Eh, tunashukuru.
Shukrani sana, shukrani.
Ujio wenu unatuumiza vichwa.
Kweli kabisa.
Hatuna amani. Mmekuwa watu wa namna gani tunaanza kutetemeka?
Haya bwana, hii ni time ya Msosi Kitaa. Tupo na Kings Music Label, lakini hapa leo kiongozi wao amekuwa ni Abdul Kiba. Tumeshazungumza naye huyu sana, ngoja tupige story na wengineo pale. Naomba niwafahamu sasa ambao wameongozana nao.
Kwa majina.
Kwa maana pale nilitajua majina kwa wengi nimjue nani ni nani.
Anza baba.
Mi naitwa Kili. Eh,
Ndio jina ulozaliwa nalo
Kili.
mimi jina langu halisi kabisa naitwa Ali Kili.
Ali
Alikili.
Yeah, so Kili ni jina la baba
Kili.
la baba.
yangu, yeah. So lakini pia ndo nalitumia, ndo jina la kazi pia.
Na wewe ndio bwana Kiba pia.
Eh, eh,
Na sisi umo kwenye hii Kings.
Familia huyu, mwana
Familia ndugu
unaona.
familia huyu.
yangu
Yuko kwenye familia ya kifalme huyu, wewe unamuonaje?
Wafalme sisi wote.
Unaona alivyonona nona?
Sawa ndugu yangu, sawa ndugu. Na wewe bwana Chidi.
Mimi naitwa Chidi. Yeah, Rashid.
Chidi nani? Rashid.
Yeah, Chidi Bingo, Slim
Jina zuri sana.
Mbona wazazi wenu hampendi kuwaweka
T.
Hamtaji kwani nyewe hamna mababa?
mbele?
Jitakase ujulikane, alafu ndo
Lakini
Bindu
unaweka jina la mchezo. Mimi kama mimi naitwa Chuma Suleiman Mzee, lakini jina langu ni Hindu Mandali la mchezo.
wacha we.
Kweli.
Ninopokelea tonge. Jinasibu kwanza, hebu jimwageni. Oh, chidi chadi. Nini chatne?
Chidi Rashid Daud. Yeah.
Ehe.
Mtoto wa mzee Daudi huyo.
Yeah.
Inshallah.
Haya, mko wawili tu?
Ah, huyu hapo.
Ah, wapo.
Twende baba.
K Tuga.
K Tuga.
Yeah.
Jina halisi?
Mzee wa mzee huyu si mtoto wa mzee Tuga?
Jina halisi nasikia.
We Kasimu mzee Matuga.
Ye nani?
Kasimu Matuga.
Ah.
Karim Tuga.
Asikei hata Kenya ipo Kenya.
Bindu umekula maharage yapi?
Yote yani.
Ya jana ya juzi. Eh?
No.
K Tuga.
Twende bado mwingine.
Okay. Ah, wako wanne na nimeambiwa watano na wa mwisho ni mwenyewe Ali Kiba, si ndio eh?
Yes.
Kwa hiyo mko watano.
Yeah.
Kiongozi wa kundi ni nani sasa?
King.
Au mmeamua nyote hamna kiongozi, nyote mnaimba tu?
CEO mwenyewe.
King.
CEO mwenyewe.
Kiongozi ni Ali.
Ali mwenyewe. Okay. Ili kundi limeanzishwa mwaka huu huu eh?
Lipo muda, ila sasa hivi ndo tumeamua kuintroduce kwa sababu mpaka imefikia hatua umetukuta tupo hivi, tumetumia muda mrefu kukaa pamoja, kujuana tabia, kujuana kwamba yani kupeana upendo, mpaka tumeamua kwamba kuintroduce, na maana tushakaa kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Ah, nyie kiboko.
Tunakaribia miaka 2 au 3.
Okay.
Mimi nimependa hapo mpaka kupeana upendo. Nimeipenda hiyo.
Yeah, lazima tuishi kwa upendo kwa sababu ni makings. Yeah.
Okay. Na mpaka sasa ni nyimbo ngapi ambazo zimeshatoka tukiachia huu Toto ambao tunakuja kuuzindua leo?
Toto ni wimbo wa pili. Ni wimbo wa pili kutoka Kings Music.
Okay. Okay. Wa kwanza ulikuwa Mwambie Sina.
Mwambie Sina.
Hii time ya msosi, mida kama hii ukiwa nyumbani unapendelea kula msosi gani?
Kuna ugali pale, samaki kidogo, mboga za majani tofauti tofauti, matunda, kama
Ndio.
Ndo
hivyo juice kidogo,
wacha we. Mida kama hii.
muda kama hii.
Nikisema na kualika nyumbani kwangu napenda nikuandalie chakula gani ambacho mchana huu unakipenda?
Biriani mimi hupenda.
Ah, umenigusa.
Sisi watu.
Ndo mtaalamu kwenye hiyo sekta tu.
Unajua watu wa Tanga lakini eh?
Ndio, biriani. Ah, mzee huyu naye atatupigia mate. Anyway, tutajua huko. Baba weka hapo na wewe chakula gani?
Hiyo wali ndondo.
Sasa.
Mwenzangu huyo. Sasa lile ndondo unalichukua lile koko, unalimwagia ndondo, unaliponda ponda.
Nakubali.
Kama kulikuwa kuna wali na mchuzi wa nyama, unatia mchuzi wa nyama. Usingizi wake sasa.
Ile koko.
Mpaka kisogoni.
Lakini wenyewe mnajua kidogo hata kuchemsha chemsha.
Ah, sana.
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 Sio kidogo.
Nani hapa anajua kupika bwana niambie?
Mahindi ya kuchemsha labda.
Mimi wa kwanza najua kupika.
Nani anajua kupika hapa?
Mimi hapa najua kupika.
Ah, unapikaje?
Unapika nini na neno?
Napika nini kwanza? Sasa unapikaje?
Ah, unapikaje nini na nini?
Kitu gani?
Chochote kile unachoweza kukipika wewe unapika nini?
Napika wali, napika ugali, napika maharage, napika nini?
Ehe. Wali unauanzaje?
Ah, Bindu, hebu ngoja tushamaliza msosi sasa hivi.
Uhondo.
Taimu nzuri kabisa hii ya kurarua ya kutoa ya moyoni, saa 7 na dakika 26. Mimi naitwa Sofia Amani, nipo na rais wa wanaume hapa Swebe Santana. Kwenye mashine amesimama RDJ Mami na tupo na Kings Music Label humu ndani. Tunapiga story leo kuelekea 9 kamili za alasiri. Bado naendelea.
Unataka nisijulikane kanipo ndio.
Na Bindu we upo, Bindu we chumvi, lazima uchomoze tu.
Ah, usifanye fitna.
Si ndio Bindu?
Na ndivyo ilivyo.
Jamani, na turarue, tukishararua tucheze mziki wetu wa tara, si ndio?
Na wasubiri tu ararue. Ehe, twacheza kweli kweli.
Haya, tuanze na tutoe ya moyoni. Maana hapa
Lakini usimtaje mtu jina, kitu kinachokukera, wanachofanya watu au binafsi tu kinakuudhi. Lakini kama yuko mtu pia anakufanyia, utaongea tu kama unavyojua, lakini umtaji mtu jina.
hiyo inaitwa itifaki imezingatiwa.
Sasa
Ya mteremko.
Ehe.
unajua bwana, mimi binafsi kuna kitu kimoja ambacho sikipendi. Sipendi sana mtu anambie naringa wakati siringi mimi.
Ndio, hujioni kwa sababu.
Umeona eh? Hmm?
Twende.
Kweli.
Wakati siringi, umeona? Sometimes mtu anaweza akakutext labda WhatsApp. Message kweli unaiona, lakini muda ule unakuwa labda haupo kwenye mood hata ya kuchat na mtu yoyote, unawaza vitu vyako. Unajua binadamu kuna muda ambao hutaki hata simu muda mwingine kuishika.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa muda ule unakuta mtu amekutext wewe huja reply ile message yake ambayo amekutumia, lakini umeiona.
Ndio.
Unaweza kumwambia bwana nitakucheki. Basi ukimwambia vile anakwambia wewe mbona unaringa wewe?
Wewe unaringa.
Kwa nini unaringa hivyo? Yaani anakupa maneno mengi. Sasa pale mtu unajiona Mimi naringa nini wakati nimemwambia mbona kabisa
Mambo umenyoosha.
Nitakutext subiri kidogo. Lakini sasa mtu unakuta anakufanya mpaka mtu unakuwa unajisikia vibaya.
Ndio ilivyo dunia, ndio ilivyo.
Anakufanya mpaka
Ishi ulaumiwe, kufa usifiwe.
Do.
anakufanya mpaka mtu unakuwa
Ndo maana yake. Sasa hiyo milawama we chukulie tu kawaida. Ndo ukiishi.
hauna budi kwa sababu kila binadamu ana mawazo yake, kila binadamu ana fikra zake mwenyewe. Kwa hiyo akikwambia hivyo sitakiwi kukasirika, inabidi nikubaliane na alichokisema.
Sawa.
Ehe, mwingine mwenye lake la rohoni, mwenye lake na aseme.
Hii bwana, na wararua watu wote ambao wanakuwa wana tabia za kinafiki.
Hao motoni tu, hata Mungu kawataja hao watu wa motoni tu, hao watu wa motoni.
Haya, ngoja tuendelee.
Tunaishi lakini tunaishi kwa unafiki, watu wamezunguka wanafiki hao. Kwa hivyo hiyo tabia mimi kwa kweli siipendi kiukweli. Nipo real sana, ndio maana nasema kitu kama yeah.
Upo real Bwana Rashid.
Yeah.
Ah, Rashid upo real sana.
Walmunafikuna fi nari jahannam.
Wewe tunaishi watu wanafiki, sio kitu kizuri kwa kweli.
Ah, we kweli wapendi.
Naomba nikumbushe kitu samani.
Ehe.
Natakiwa tuwe real, nimekukosea niambie. Na wewe ukinikosea nitakwambia, lakini sio ukae na watu pembeni unizungumzie vibaya.
Ukiniambia nakubutua, mimi sipendi kuambia nakubutuaje?
Ehe.
Ni ndondi tu.
Miche kwangu bwana kwenye swala la mapenzi.
Eh eh. Ehe.
Wao wote kama mmeguna hivi.
Mapenzi yana rani dunia.
Endelea, mimi sijaguna, nataka useme
Yaani kama kuna mtu anakupenda penda afu akwambie zake wala nini. Ili mtu mchane tu bwana, mimi nakupenda penda zako afu yaani usiwe mpaka mtu mwingine anakuja kusema bwana, bwana yule mtu anakupenda wewe hujui tu.
Akupotezea. Ndio.
Akisema mwenyewe inanoga.
Nichane. Inakuwa vizuri sana. Hicho tu yeah.
Kwa hiyo hii message unaambia udada.
Sijajua.
Yaani unazunguka.
Jamani vijana wamerarua, lakini ngoja mimi nikwambie jinsi ambavyo wewe.
Anakupenda.
Hebu niache sasa. Bihindu, tuna dakika chache, unataka kuongezea kitu gani hapo?
Sekunde tu, nataka kumweleza huyu wa kwanza aliosema yeye kama kwa kuwa mtu mwingine anakuchati sijui ndo anakufanyaje, ehe, unaringa unafanyaje.
Unaringa.
Unajua binadamu jinsi alivyo, eh? Hata weye wakati mtu unamwambia kitu, yule mtu kakujibu alafu anakwambia subiri, nadhani nafsi yako kidogo itanyonga. Mtu sasa, ndugu yangu nimemwambia kanambia subiri, singeniambia tu hapa kwa hapa. Huyu bwana wewe mjui si anajiona, anashindwa nini kujielewa. Pale kinaingia mapenzi na nini, na wewe mwenye huba ya wanawake anakupenda kama ni mwanamume mwenzio au nani au rafiki au ndugu, au jamaa tu. Kwani rafiki hawapendani?
Wanapendana.
Wanapendana. Lakini kama ni mwanamke, je, mwanamke huyu unakaa naye au yule wewe akikuona tu yule kaka mimi namwashiki nampenda, anashindwa yeye kukwambia. Maana mapenzi yako namna nyingi. Halafu nakuja huyu kwa huyu wanafiki. Mnafiki naye hutengenezewa jambo. Mnafiki huwa si muongo, ila hutamka neno asilotumwa. Kaliona nyamaze, unajua mnafiki huwa si muongo hivyo. Lakini kwa nini mimi sijakwambia wewe umekwenda kulisema? Ndo anapoambiwa mtu mnafiki huyu muongo.
Mgombanishi.
Mgombanishi. Ndivyo ilivyo.
Jamani, wimbo gani wa taarab tunasindikizwa nao? Ingawa tutakuja kuupiga baadaye.
Inshallah loko zenu wenyewe.
Twendeni tuimbeni, maana nimeambiwa wimbo huu unatakiwa kuimbwa huu.
Hebu hebu bismillah, mwimbo gani mnaupenda wenyewe?
Wabaya kweli wabaya,
Kweli
Oh.
binadamu
hawana wema,
Hawana we.
Naam.
hawana wema wala
wala shukurani, binadamu kweli wabaya.
Mlitaka niadhirike kusudi lenu mcheke,
Maskini.
Ehe.
lakini Mola Manani amenistiri mja wake.
Jamani.
Pa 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 pa
Yo. Yo.
Imbeni basi kidogo.
pa.
Ah, mbona mmeacha katikati? Ah.
Ni watu hatari nyinyi.
Naomba huu wimbo wa Siadhiriki wa Zuhura Shabani wakati huo akiwa na East African Melody kitambo kidogo.
Wallahi
Huu wimbo ni mrefu, dakika 15, sasa hatuwezi kwenda hapa.
Uhondo.
Bado tupo hapa kuelekea 9 kamili za alasiri, tupo na Kings Music Label hapa. Nimeona maswali mengi kupitia peji ya EFM Tanzania, pia kupitia peji yangu ya Instagram, tutakuja kuyajadili hapa. Watu wanataka kujua mbona Abdul Kiba umekuwa kimya muda mrefu, hujatoa ngoma au bwana harusi ulikubana kidogo, ulikuwa busy ndugu yangu.
Bana, unajua utu uzima ni unabeba majukumu mengi sana na tushakuwa watu wazima.
ya Allah, ya Allah.
Kwa hiyo wajue ukimya unasababishwa na utu uzima ambao tunamiliki vitu tofauti vya kufanya. Yeah.
Lakini sasa hivi si utatoa nyimbo, si tayari mko kundi?
Hapa sasa hivi ni bumper to bumper. Waswahili wanasema. Kwa ni mwendo ambao speed ile ile kama mnasema nini ile show yenu?
Mziki mnene.
Ni mziki mnene mwanzo mwisho.
Okay. Na hatupoi hatuboi.
Na wala
Kwa hiyo na nyinyi
Kabisa.
hatuamua.
hampoi wala hamboi. Mwanzo mwenga.
Kabisa. Mziki mnene.
Hivi ilikuwa ni mwaka jana ile ambayo ulifunga ndoa eh? Au ilikuwa ni mwaka huu?
Mwaka huu.
Nishasahau. Ilikuwa mwaka huu mwanzoni.
Mwaka huu.
Bado mama hajaanza kula ndimu. Amda mbeleko huo. Tuulizie kidogo kidogo.
Kiukweli bado.
Hata bado. Hata harusi hawajaila.
Bado. Hata tumalizie harusi.
Bihindu.
Hawajaila harusi bado.
Harusi haijaliwa vipi?
Maboksi ya zawadi hayajafunguliwa mengine.
Bado.
Ngoja wamalize vitu vyote kufungua fungua zawadi afu ndo aanze kushughulika na mambo mengine.
Kabisa kabisa.
Wewe mbona una haraka kama kiroboto?
Unajua kitu kizuri hakihitaji kuja kwa papara.
Wala hakitaki papara.
Ndio, ndio.
Kwa mnakula harusi kwanza.
Sasa
Ndugu zangu wengine hapo kuna ambaye ana mtoto, anataraji kupata mtoto, maana hapa tusiwaache watoto nyuma.
kama mshapata mseme.
Mbona mnapeana mipira?
Wanaogopa.
Ati.
Mimi mtoto ninaye.
Inshallah nimekupenda Rashid.
Ana umri gani?
Umri bado hajafikisha, ile kama na miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Inshallah.
Kumbe bado upo kwenye ulezi. Bado anyonya huyo. Au ndo uzazi wa siku hizi, maana siku hizi mtoto ananyonya miezi 3.
Kitoto cha mwambie sina.
Ana ulezi alea.
Babake anapigwa kopo lake, watu wanaendelea na mambo.
Yeah.
No?
Kwa hiyo bado upo kwenye ulezi.
Mwenye kutegemea mama Kijacho.
Na bado uko naye mama mtoto wako, ndio mnaishi wote.
Nipo naye. Yeah. Yeah.
Sasa mbona kwenye rarua pale ulikuwa unaonekana kama kuna mtu yani anasema ukweli? Au huyu?
Kuna mwingine ana mama Kijacho.
Inawezekana kwa mapenzi ulikuwa unazungumzia hayo kwa sababu
Sasa basi tuache tu mambo ya familia.
Haya, kuna baba Kijacho hapo.
Mimi binafsi mimi sina.
Ila
Sina mtoto.
Na wala huna mpango.
Mpango upo inshallah panapo majaliwa.
Uhondo.
Moko Genius.
Mami, mbona umetuachia katikati kwa nini?
Sio katikati umeisha.
Sina mie. Sina mie. Mkoje lakini?
Kama gari mimi nimpatie.
Sasa Swebe unaimba unalia.
Nauma.
Mariam, kwani umeisha?
Kings Music hawa eh?
Yeah baba.
Kabisa kitu hatari.
Nikwambia mimi ujio wao kuna watu wanatetemeka.
Maana nasikia vinanda tu vya sauti, sijui nani ni nani pale, mimi nimechanganyikiwa.
Mafundi sasa wamekutana mafundi.
Utamjua nani na raha nyingi.
Hata siku zote vocal zikioana unapata kitu kama hicho kwamba unasikia tu kama kinanda sijui.
Hebu sema kwenye mic Mwekeni mic.
Kama mruzi.
Unakuwa unapata kitu kama mruzi au kinanda unakisikia kina sound vocal zikioana.
Hebu kwanza jaribuni wenyewe hapo kidogo live.
Maki pale najiuliza nani ni nani, mbona nachanganyikiwa mimi jamani?
Abdo, hebu kwanza kidogo nikeni kavu.
Kama madebe, madebe.
Uhondo.
Tutakuja kusikia sasa wimbo mpya pia watoto.
Yeah.
Kutoka kwa hao hao wamekuja vizuri hawa.
Mimi labda niulize pale katika kudanga. Ya nini danga danga? Hivi ni Abduli ama ni Ali?
Yule niko namsogezea mic hapa.
Watoto.
Kwenye danga che ni nani?
Huyu hapa huyu.
Wewe pita ajue kama ndo wewe.
Pita.
Ona mimi nakosa la amani sina, sina nachotaka, wewe ndo wa pekee, skendo nitende vipi, wabongo wantangaze, wanasema nadanga, kwangu midanga che.
Wacha.
Nini kwa pe che adodo kama madebe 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 kama madebe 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 baadaye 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 baadaye
Adodo. Madebe. Madebe. Je, watu jiji mtaniua. Mimi si wazima nyinyi. Madebe. Mimi nawe. Mimi Sina.
Mimi nawe tutaonana
baadaye baadaye baadaye.
Alafu ngoja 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 ngoja.
Oh.
Mbona huyu sauti yake kama Kiba?
Ndio.
Familia hiyo si familia ya kifalme.
Huu wataimba bwana.
Mimi mnanivuruga bwana.
Ngoja Sofia, watauimba huu. Watauimba huu.
Kweli.
Hapa hata muondoke hivi hivi.
Hatari sana nyinyi. Kuga.
Mi nataka kujua kitu kimoja. Hili wazo la kuunda kundi lilitoka wapi?
Ya Allah.
Kwako wewe Abdul Kiba au mwenyewe King?
Unajua ngoja kuna kitu kimoja tu kiweke sawa.
Ehe.
Unajua Kings Music ni record label.
Yes.
Ndio.
Sio kundi. Yaani imeonekana kama ni kundi kwa sababu tuko pamoja muda mrefu, tuna hang out
Mko pamoja, yeah.
Yeah.
all the time, tuko wote kila siku.
Tumetoa nyimbo mbili tukiwa wote pia.
Na hii ni nyimbo ya pili tumetoa tuko wote, lakini kila mmoja ana nyimbo yake.
Ndio baba. Ehe.
Alikiba na nyimbo zake,
Ndio.
Kuga wewe Kidi.
K-Tuga, Chidi, Kili. Kwa hiyo yani
Kumbe ni record label.
yani kama ni crew, hii ni record label.
Yeah.
Ya
Okay.
Yeah.
Allah.
Kwa hiyo ilikuwa ni record label, mkaamua sasa kuwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza muziki mzuri.
Yeah, sisi ni ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes kuna vibe inatokea tu bwana, turekodini nyimbo yote ya pamoja.
Okay.
Uhondo.
Kuna wenye majina, kuna wenye malavi cha kufuata wewe, sababu uko na mie unanikomesha nogesha tatisha ninapagawa raha zako nazozipata kuacha nogopa. Don't you know, don't you know that many kamata kamata, don't you know, no, yani, don't you know, mama, don't you know, many kamata kamata, don't you know, no, we mtoto, nanidanganya danganya kama mtoto, mtoto, we mtoto, nanichanganya changanya kama mtoto, we mtoto, we mtoto, wanivuruga akili kama mtoto, we mtoto,
Twende twende twende.
Haya, haya.
Jaribu kuja kidogo,
Zama ndani tizama.
usijelianzisha zogo. Haya, haya. Yeah. Leo sitokuacha upotee, nikupeleke kwenye video, na tena sitaki ukosee, baby.
Kwenye video. Hey.
Toto hilo toto.
Toto.
Jamani toto, baby huyo.
Vijana wangu wa maskani mina wakacha, stori nyingi wanazonipa mina wakacha, stori zigizaga zalizo za bambata, mindo nataka, mindo nataka, vijana wangu mina wakacha, stori nyingi wanazonipa mina wakacha, stori zigizalizo za bambata, mindo nataka, mindo nataka, yeah.
Aha. Aya. Ndio. Wewe. Kiba ngoja kwanza. Haya. Jamani, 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 jamani.
Don't you know? Don't you know that? Umenikamata kamata, don't you know, no, don't you know, mama, don't you know? Umenikamata kamata, don't you know?
Haya, toto basi basi.
Changanya kama mtoto.
Aya.
Mtoto, we mtoto. Nanivuruga akili kama mtoto.
Kama mtoto.
Haya, subirini kwanza. Subirini kidogo. Wimbo mzuri.
Ndio mwenyewe.
Kiukweli nimesikia wimbo wa kwanza na huu wa pili, nyimbo zote ni nzuri.
Huu wimbo unalia kuku wa kuchoma pale Lili.
Nasemaje?
Umeona eh?
Dina Marios.
Semaje?
Unalia kuku wa kuchoma na ndizi.
Siku zote alikenda safari kaniokota.
Na ile nyingine
Nakuokota.
Wallahi ukweli niseme.
Au unajua yule mtoto.
Natamani hata kula, nimesahau kuvua maji na kuvua mawani.
Nani anakuwa mtunzi wa hizi nyimbo?
Wallahi sisemi.
Ya, wote tunakuwa tunakaa tunaandika penye makosa tunapasahihisha na ndio tunaweza kupata kitu kizuri.
Baba yao anafanya mambo ya.
Kiukweli kazi nzuri sana, hongereni mno.
Mashallah, mashallah.
Shukrani sana.
Tutegemee kitu gani kutoka kwenu?
Na hakuna itokuja kupinga, mimi nasema mimi.
Tegemea miujiza bado mengine inakuja hapo mbele.
Eh?
Tegemea miujiza mingine bado inakuja hapo mbele.
Sasa mtuandae jamani, miujiza hiyo vipi hatuandaliani?
Sofia.
Basi ndo kama hivyo nimekuandaa sasa hivi.
Aya.
Wewe tegemea kuna mazuri mengi tu ambayo tunayapanga.
Yanakuja.
Abdullah, Abdullah, Abdullah.
Dari Suri Furniture anasema hii unaweza ukalia biriani.
Umeona?
Na ile ya mwanzo ile.
Asante sana.
Na
Ile
Mandi.
hakuna. Sofia, mimi nasemaje?
Ehe.
Hakuna atakayetokea kuvunja nyimbo hizi mbili.
no.
Nataka nimuone.
Bihindu kasema jamani, hakuna.
Hakuna.
Hiyo ni dua imepita. Hiyo ni dua imepita.
Amin inshallah.
Umeona?
Jamani, mimi nawapa tu hongera sana kwa kazi nzuri.
Sana.
Na wadau unajua wameisikia.
Naam.
Bisha.
Kazi ni kwao kuweza kurequest.
Sana,
Okay.
Na sisi kazi tumeiona nzuri, utaendelea kuisikia hapa kwenye Uhondo, lakini pia kupitia vipindi vingine vya EFM.
mashallah. Naam. Naam.
Wimbo ndio huo jamani. Ewe mtoto, we jamani.
Fanya kama unajikuna bisha ya maneno ya Bindu. Fanya kama unajikuna bisha. Bisha. We Samio bisha. Bisha.
Jamani, hizi nyimbo mbili kwa nini mami umezipiga mwishoni?
La.
Mimi ningezicheza hata mara 10 10, ni tamu.
Yake ya Mungu Allah.
Itakuwaje sasa?
Jamani, hongereni Sana.
Tunamaliza nayo.
Asante sana, nashukuru sana.
Kazi nzuri sana.
Kabisa.
Tegemeeni kazi nyingine nzuri zaidi.
Tutegemee nzuri zaidi.
Zaidi ya hizi.
Mimi najua tena mko makingi wenyewe wafalme, kinashindikana nini hapo?
Pene wengi hapa haribiki kitu.
Umeona? Hivi bwana Swebe. Kwa hiyo hapa ndio tunakuwa tumemaliza, huko anafanywaje? Ndio tunaondoka.
Wafalme tena tunamaliza tena. Tunaenda kucheza na Simba tena kwenye kasiri letu.
Jamani, mimi naitwa Sofia Amani, nilikuwa na Swebe Santana, Bihindu, RDJ Mami kwenye mashine, Asha Manga katika upishi, Dina Marios na leo yupo jikoni pamoja na Lea Chambo. Tulikuwa na Kings Music Label hapa studio. Niwashukuru sana. Ladha 3600 inafuata na Jabir Saleh.